Jibu. Nikwambia mkimbiaji mzuri wa mita 100 sasa sikupi jibu. Licha ya wale wanaoshinda mashindano ya taifa mara moja tu anapotea, lakini tukiwa na mfumo ambao ni wa kitaifa na fedha kama tunazo kuandaa vijana wetu kama tulivyokuwa tumepanga mpango wetu wa shirikisho la riadha kwamba tuweke vijana tangu mwaka jana mwezi wa 10 tulikuwa tuweke vijana, tuanze tumechagua vijana 40 kutoka mashindano ya primary school, mashindano ya secondary school na mashindano ya chini ya miaka 20 ya Afrika Mashariki na mashindano ya taifa. Tukachukua vijana 20 kwamba tutafute hela tuweke pamoja train huku wanasoma. Ndio njia peke yake ya kuweza kumwendeleza mchezaji mwenye kipaji na kumwekea kwenye malengo ya juu ya kuona kwamba atafanya vizuri baadaye. Lakini sasa hivi imekuwa kuwa kama ni ng'ombe ambaye anajilisha peke yake, baadaye unashindwa kumtoa kumkamua maziwa yanatoka.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, bado tunachanja mbuga na kipindi kipendacho cha Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Lakini kama unakumbuka mtazamaji, TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, lilikuwa likikusanya au mtazamo au mapendekezo ya rangi za jezi za timu ya taifa ya Tanzania, jezi za nyumbani na ugenini, na lilitangazwa dau kwa mshindi ambaye atapendekeza rangi nzuri kabisa ya jezi za timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ataibuka na kitita cha shilingi milioni 1 kwa jezi za nyumbani na jezi za ugenini. Lakini hapa tulitamani kumfahamu mbunifu wa jezi za timu ya taifa ya Brazil. Bila shaka mtazamaji, hata na wewe haumfahamu mbunifu wa jezi za timu ya taifa ya Brazil. Umekuwa ukizitazama tu jezi hizo zilivyo nzuri ziking'ara. Lakini hapa Abdalla Kulwa, mwanamchezo wetu, alituandalia makala ambayo inahusu ubunifu na utengenezwaji wa jezi za timu ya taifa ya Brazil. Abdalla Kulwa.
Pengine mtazamaji utakuwa unavutiwa sana na jezi za timu ya taifa ya kandanda Brazil ambazo zina rangi ya njano na bluu, lakini kuna zile za ugenini ambazo zina rangi ya bluu na nyeupe. Je, umeshawahi kujiuliza ni nani aliyebuni rangi za timu hii ya taifa ya kandanda duniani ambayo ina mafanikio makubwa katika soka kuliko taifa lolote? Aldi Garcia Schlee ndiye aliyebuni rangi hizo mwaka 1953, wakati huo akiwa na umri wa miaka 19 tu, na akajishughulisha zaidi na swala zima la uandishi wa vitabu. Aldi aliona tangazo katika gazeti kutoka shirikisho la soka la Brazil likiwataka watu mbalimbali kubuni rangi za jezi za timu hiyo ili kuzibadilisha zile za awali ambazo zilikuwa nyeupe.
Eu achei que não era o caso de eu participar do concurso, porque não tinha entendido bem o regulamento e achava que era preciso colocar as quatro cores da bandeira nacional na camiseta.
Initially, I wasn't going to enter the competition because I didn't quite understand the rules. I thought you had to put all four colours of the national flag on the shirt.
Achei ridículo e refuguei.
I found that ridiculous and decided not to enter.
Depois eu me dei conta que era possível driblar o regulamento e fazer uma camiseta
Then I realised that it was possible to interpret the rules differently by designing a shirt that favoured the colours that represent our identity, the green and yellow, leaving the shorts and socks to take care of the blue and white.
preponderante das cores representativas da nossa identidade, que são o verde e amarelo, e deixar para os calções e as meias o azul e o branco.
Kulikuwa na sababu mbalimbali ya kutaka mabadiliko ya jezi. Mojawapo ni shinikizo kutoka mashabiki wa soka Brazil ambao wao waliona kuwa jezi nyeupe ilikuwa chanzo cha nchi hiyo kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Na ikumbuke kuwa mtazamaji, mwaka 1950 Brazil ilipata kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Uruguay katika mchezo wa fainali uliopigwa katika uwanja wa Maracana. Baada ya kuanza kutumika jezi za njano na bluu, Brazil imeweza kutamba katika medani ya soka kwa kutoa vikombe vya dunia mara kadhaa pamoja na lile la Amerika ya Kusini. Tukirejea nyumbani sasa, shirikisho la soka hapa nchini TFF limetoa tangazo kwa wananchi wajitokeze kubuni jezi ya timu ya taifa. Tangazo hilo ni kama lile ambalo lilitolewa na Brazil zaidi ya miaka 60 iliyopita. Swali ambalo wengi wanajiuliza, je, mabadiliko ya jezi za Stars yataleta manufaa kama ilivyokuwa kwa Brazil, na nani atakuwa Aldi Garcia Schlee wa Tanzania? Ikumbuke kuwa Stars imevaa jezi zenye rangi mbalimbali hadi hivi sasa ambazo ni nyeusi na rangi ya bluu bahari. Hivyo kazi ni kwako kama wewe ni mbunifu.
Naam, asante sana Abdalla Kulwa kwa makala hiyo nzuri kabisa iliyosheheni uchambuzi wa kina kuhusiana na mbunifu wa jezi za timu ya taifa ya Brazil. Ni juu njano lakini bukta zake ni za blue. Lakini mtazamaji, kushiriki nasi katika show hii Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV, tunachotakiwa kufanya ni ku like page yetu ambayo ni SPOGA Show, ambapo utaandika maoni yako hapo katika page yetu ya Facebook.
Lakini mtazamaji, kwa wewe ambaye ungependa kutazama show hii Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV kupitia YouTube, unaweza ukaandika SPOGA Show, hapo utatazama show kabambe ambazo zimepita na show, lakini utafahamu ni nini kinachofuata katika show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV kwa wiki inayofuata. Lakini mtazamaji, tuelekee sasa katika Spoga Mseto ambapo tuzitazame sasa taarifa za michezo zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Hapo mwanamchezo wetu Sports Lady Safina Sheshe ametuandalia taarifa hizo za michezo kama ifuatavyo.
Karibu mtazamaji wa SPOGA Show, ambapo leo tunaanzia hapa barani Afrika, na moja kati ya tukio lililotengeneza vichwa vya habari wiki hii ni kuhusiana na furaha ya mashabiki wa Ivory Coast kuona timu yao imefuzu kwenye fainali za kombe la mataifa barani Afrika. Imezua tafrani kubwa huko jijini Abidjan, ambapo baadhi ya mashabiki waliingia uwanjani na kumvamia mshambuliaji wa Ivory Coast Gervais Yao Kouassi maarufu kama Gervinho, huku mmoja wa mashabiki hao akalazimisha kumvua bukta mchezaji huyo. Hata hivyo, askari polisi walifanya kazi ya ziada na kufanikiwa kumwokoa huku wakitembeza mkongoto kama wenda wazimu kwa mashabiki hao. Hii ilikuwa ni mara baada ya mechi kati ya Tembo wa Ivory Coast dhidi ya Simba wasioshindika Cameroon kuisha kwa sare 2-2. Kutokana na sare hiyo, Ivory Coast wakawa wamefuzu, ndipo mashabiki hao wakaingiwa na wazimu. Na katika mitanange mingine ya kuwania kufuzu michuano ya kombe la mataifa Afrika maarufu kama AFCON inayotarajiwa kufanyika huko nchini Guinea baada ya Morocco kujitoa kufuatia tishio la ugonjwa wa Ebola. Ethiopia 0, Malawi 0, DR Congo 3, Sierra Leone 1, Ivory Coast 0, Cameroon 0, Mali 2, Algeria 0, Niger 1, Mozambiki 1, Ghana 3, Togo 1, Guinea 2, Uganda 0, Zambia 1, Cape Verde 0, Nigeria 2, South Africa 2, Sudani 0, Congo 1, Gaboni 4, Lesotho 2, Burkina Faso 1, Angola 1, Tunisia 2, Egypt 1, Senegal 3, Burkina Faso 0. Huku miongoni mwa mataifa ambayo kwa sasa tayari yameisha kata tiketi ya kushiriki michuano ya Afrika ni mwenyeji Equatorial Guinea, huku kila kundi likitoa timu mbili mbili, ambapo kundi A ni Afrika Kusini na Congo, kundi B ni Algeria na Mali, kundi C Burkina Faso na Gabon, kundi D Cameroon na Ivory Coast, kundi E Ghana na wenyeji ambao ni Guinea, kundi F ni Cape Verde na Zambia, kundi G ni Tunisia na Senegal, na mshindi wa tatu bora ni Congo DRC. Na tukipana kutua huko barani Uropa, tukio lingine lililotengeneza vichwa vya habari ni kuhusiana na wachezaji nyota kadhaa duniani kama vile Cristiano Ronaldo, Neymar, Drogba na Philipp Lahm wameungana na kuunga mkono kampeni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA kupambana na ugonjwa wa Ebola. Lengo la kampeni hiyo ni kuwasaidia madaktari wa Afrika na kutoka nje kupambana na vita hiyo ya ugonjwa huo. Na ikumbuke kuwa ugonjwa huo ndio umelifanya taifa la Morocco kuogopa kuandaa michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON, kitu ambacho kilifanya CAF kuteua taifa jingine kuwa mwenyeji wa fainali hizo, nalo ambalo ni Guinea. Pamoja na wachezaji hao nyota wengine walioingia kwenye kampeni hiyo ni kocha Pep Guardiola na Jerome Boateng wa Bayern Munich, Xavi Hernandez na Gerard Pique wa Barcelona, Rafael Varane na Gareth Bale wa Real Madrid. Na kwa upande wengine hapa tunamtizama mchezaji nyota wa klabu ya FC Barcelona, ambapo licha ya kusema kuwa anataka kubaki klabuni Barcelona milele, Lionel Messi bado ameamua kudokeza kuwa upo uwezekano wa kuhama klabuni humo baada ya msimu huu. Messi ambaye sasa ni nahodha wa Argentina na ambaye amewahi kuwa mchezaji bora duniani mara 4, alijiunga na chuo cha soka cha Barca akiwa na miaka 13 na kudumu hadi sasa. Lakini kwa sasa Messi amekuwa akipungua kiwango kwa kipindi cha miezi 18 kwa kukumbwa na majeraha ya mara kwa mara. Akiongea na jarida la nchini kwao Argentina la Ole, Messi amekaririwa akisema kuwa ingawa siku zote amesema napenda kubaki klabuni Barcelona milele, lakini mara nyingine vitu haviendi kama unavyotaka. Na hatimaye tunatua huko jijini London nchini Uingereza, ambapo kocha wa klabu ya Arsenal Arsene Wenger Amesisitiza kuwa hana mpango wowote wa kumuuza mshambuliaji wake Lucas Podolski baada ya mchezaji huyo kudokeza kuwa anaweza kuondoka ifikapo mwezi Januari katika dirisha dogo la usajili. Msimu huu Podolski hajaanza mechi hata moja ya ligi kuu ya England, na kutokana na hilo namba umemkera kiasi cha kudokeza kuwa ataondoka Arsenal na kwenda kwingineko. Lakini moja ya klabu zinazomtaka Podolski inadaiwa kuwa ni Napoli ya Italy, na mwenyewe alipoulizwa hilo alijibu kuwa chochote kinawezekana, kwani hawezi kukataa hilo, kitu ambacho kimemfanya meneja Wenger kukataa kama hilo linaweza kutokea kwa kusisitiza kuwa ni yeye ndiye anayepanga bei na hiyo ofa hailingani na thamani yake. Lakini Wenger amefafanua kuwa Podolski anachezea nafasi yenye ushindani mkubwa na pia alichelewa kurudi mazoezini kwa ajili ya msimu mpya baada ya kupewa likizo ndefu kwa kuitumikia timu ya taifa ya Ujerumani katika fainali za kombe la dunia huko nchini Brazil. Na huko jijini Manchester kuna taarifa zisemazo ingawa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ndio wanaopewa nafasi kubwa ya kutoa tuzo ya mchezaji bora duniani ya Ballon d'Or, lakini meneja wa Manchester United Louis van Gaal amesema kuwa anahisi mmoja wa wachezaji wa mabingwa wa dunia Germany ndiye anastahili kupewa tuzo hiyo, ambapo mshindi wa Ballon d'Or atatangazwa rasmi ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwakani, na tayari yapo majina ya wachezaji 23 kwenye orodha ya wanaogombea, huku yakitarajiwa kuchujwa na kubakizwa watatu ifikapo tarehe 3 ya mwezi wa 12. Ingawa Messi ndiye aliyepewa mpira wa dhahabu na FIFA baada ya kuiwezesha Argentina kufika fainali ya kombe la dunia huko Brazil na kufungwa 1-0 na Ujerumani. Na anayeshikilia Ballon d'Or kwa sasa ni Cristiano Ronaldo, ambaye pia mwaka huu alisaidia klabu yake ya Real Madrid kutoa ubingwa wa Ulaya. Van Gaal anahisi anayestahili kupewa tuzo hiyo ni mchezaji wa mabingwa wa dunia ambao ni Ujerumani. Sasa je, ni mchezaji yupi wa Kijerumani atakayetoa tuzo hiyo kwa mujibu wa Louis van Gaal? Na tumalizie na huko nchini Ujerumani ambapo wakati mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich wakipata pigo baada ya nahodha wao Philipp Lahm kuumia na huenda akawa nje ya uwanja kwa muda wa miezi mitatu, Borussia Dortmund wamepata hueni baada ya mastaa wao wawili Marco Reus na Nuri Sahin kupona na kurejea dimbani wiki hii. Bayern ilitangaza kuwa Philipp Lahm aliumia vibaya mazoezini na amefanyiwa uchunguzi wa kina, ingawa uchunguzi wa awali umebaini atakuwa nje kwa miezi mitatu. Lahm mwenye umri wa miaka 31 na ambaye mwezi Juni na Julai aliongoza Ujerumani huko Brazil na kutoa kombe la dunia, alistaafu kuichezea nchi yake, lakini bado anaiongoza klabu ya Bayern Munich. Msimu huu Philipp ameichezea Bayern Munich mechi zao zote 11 za ligi ya Bundesliga ambao wanaongoza, na pia kucheza mechi zao zote 4 za kundi lao la UEFA Champions League. Lakini huko Borussia Dortmund, klabu ambayo msimu huu imeporomoka kutokana na majeruhi wengi, hatimaye wamepata ahueni baada ya mastaa wao majeruhi Marco Reus na Nuri Sahin kupona na kurejea kuitumikia timu hiyo, ambapo Reus aliumia enka na amekuwa nje ya uwanja kwa miezi mitatu akiuguza goti lake. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika Spoga Mseto wiki hii. Mimi ni mwanamichezo wako Sport Lady Safina Sheshe wa Spoga Show ya Mlimani TV. Elimu kwanza.
Naam, asante sana Sports Lady Safina Sheshe kwa taarifa hizo za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Lakini hadi kufikia hapo sina la ziada katika Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Lakini shukrani za dhati ziende kwake mpiga picha wangu Rehema Baumba ambaye tulikuwa naye hapa katika show hii Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV, lakini mwongozaji Anwari Mkama. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho mtazamaji. Lakini leo ulikuwa nami mwanamchezo wako The Golden Super Striker Khalidi Musabaha. Nikusiendelea kuitazama Mlimani TV, uelimike na burudike. Asante na kwaheri kwa sasa.